Serge Tape. Serge Tape kaiweka, imefika kwa Emmanuel Mvuyekure, kausahau, lakini kacheze tena na Amos Kadikilo. Mvuyekure kaususa kwa Chazi Lamfia. Lamfia kashaweka ndani ya bao la kwanza KMC. Serge Tape anakwenda kuweka kambani mpira ule pale, anamwacha mlinda mlango Mwadini Ali. Serge Tape ambaye ameingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Hassan Kabunda anakwenda kuweka mpira kwa kichwa katika lango la Azam FC. Mwadini Ali kana kuto kuridhika kweli kwa cross ile ambayo imechongwa toka upande ule, alikwenda akaruka mpira ule pale. Tazama Chazi Lamfia, cross yake maridhawa. Haya, Oscar Masai alikuwa anakwenda kusindikiza tu kwa macho ule. Tazama cross hiyo, akaenda kuruka Serge Tape, na kama ungempita Serge Tape tayari James Msuva alikuwa anakwenda kufunga tena. Bao moja kwa KMC. Juma K Juma, Samata Mohamed. Haya, sasa nafasi kwa Azam FC, pengine bao kusawazisha, weka kambani mpira pa maridadi sana. Mudathir Abbas anakwenda kusawazisha bao dakika 80. Ni uzembe ambao umefanywa na walinzi wa KMC na mlinda mlango Juma K Juma, anakwenda kuwarudisha mchezoni Azam Football Club. Alistika sio ambao amenyanyuka, mzembe ambao amekwenda kufanya KMC. Tazama back pass zimekuwa faida faida na hasara. Juma K Juma kaenda kuuza kibanda kile kwa Mudathir Abbas kwa bei nafuu kabisa, hakuna namna zaidi ya kupasia tu nyavu zile. Joseph Mahunde akamsetia tu captain Mudathir Abbas. Ambao ni 1-1 kwa kila timu, KMC 1 Azam Football Club 1. Nahodha akiuza kibanda, lakini nahodha akinunua pia. Juma K.